Wazi. Masuala ya ibada hakuna. Soma Suratul Fatiha vizuri, nenda kwenye maana yake uitazame. Kila siku tunasoma, swala haikubaliwi kama haukusoma Suratul Fatiha. Ndani ya Suratul Fatiha kuna aya inasema ihdina siratal mustaqima, Allah tuongoze katika njia iliyonyooka, tuongoze katika njia iliyonyooka. Sirata alladhina an'amta alaihim, njia ya wale ambao uliowaneemesha, njia ya wale ambao uliowapa hidaya ukawapa mwongozo. Ni wanani? Mitume. Mtume gani aliyoshirikiana na washirikina? Ni wanani? Manabii. Ni wanani? Maswahaba. Ni nani? Ni mtume. Mtume Mayahudi walipokuja, jibu ilikuwa nini? Lakum dinukum waliyadini, nyinyi mna ya kwenu na sisi tuna ya kwetu. Haya maneno tunashindiwaje kuyasema?
Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi farraqa baina alhaqqi wal batil. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Atukuke Allah tabaraka wa taala, Allah ambaye aliyetofautisha haki na batil, akatofautisha kizuri na kibaya, kizuri akakiweka upande wake na kibaya akakiweka upande wake, kizuri akakiandalia mazuri na kibaya akakiandalia mabaya. Asifike Allah tabaraka wa taala, muumba wa kila kinachopatikana mbinguni na ardhini, Allah mmoja wa pekee ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa wala hafanani na chochote. Nakubali ndani ya moyo wangu, natamka kwa ulimi wangu, Allah tabaraka wa taala ni mmoja wa pekee, hana mshirika. Ni kweli hana mshirika. Na pia nakubali na ninatamka kuwa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam ni mja wake na ni mtume wake. Namuomba Allah tabaraka wa taala azipeleke ziada na rehma na amani kwa kiongozi wetu mtume wetu Muhammad pamoja na maswahaba zake na Waislamu ambao watamfuata mtume mpaka siku ya mwisho. Namuomba Allah atuweke miongoni mwao. Ibadallah, enyi waja wa Allah, usikum wa nafsi bitaqwallahi tabaraka wa taala watamassaku bikitabillah wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Enyi waja wa Allah, nausia nafsi yangu na pia na wausieni sote kwa pamoja tushikamane na kumcha Allah tabaraka wa taala, ukweli wa kumcha. Sote kwa pamoja tushirikiane na kushikamana na mafundisho na maelekezo na sheria zinazopatikana ndani ya kitabu kitakatifu ambacho ni Qur'ani, kwa kufuata maelekezo na mwongozo wa kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwatul iman, ndugu zangu Waislam, khutbatuna liyawm, anwani ya khutba yetu ya leo, aqidatuna, aqidatuna, aqidatuna. Anwani ya khutba yetu ya leo ni msimamo wetu, Msimamo wetu, itikadi yetu ikoje? Msimamo wetu, imani yetu iko waje? Hii imani na huyu msimamo ndiyo unayetutofautisha na wengine. Sote ni wanadamu na sote tunaabudu, lakini je, sisi Waislamu katika kuabudu, sisi Waislamu katika kuheshimu, tuna msimamo gani? Sasa leo tutazungumzia mmoja katika msimamo wetu wa dini yetu tukufu ya Uislamu. Ukijikuta msimamo huyu unao, basi wewe tuko pamoja, na kama tutatofautiana kwa huyu msimamo, basi hatuko pamoja. Inawezekana tukafanana, inawezekana tukavaa aina moja, inawezekana tukawa mfumo umoja, lakini tuko tofauti. Wewe una msimamo wako na sisi tuna msimamo wetu, na haya ndio aliyatangaza Mtume Muhammad. Ayuha almu'minun, ndugu zangu Waislamu tuliyemwamini Allah, aqidatuna, mmoja katika itikadi zetu, mmoja katika imani zetu, mmoja katika yale ambayo tunayo yakubali na tunakubali kuyafia na tunakubali kupoteza maisha yetu sababu ya mambo hayo. Nu'minu bi anna alyahuda millatahum wanaswara millatahum wa nahnu indana millatuna. Katika itikadi yetu, jambo la kwanza ambalo tunaloamini na tunalikubali na tunalitangaza na tuko tayari kupoteza maisha kwa imani hiyo ni kwamba Muislamu yoyote aliyotoa shahada akamuamini Allah, akauamini Uislamu, akamuamini Mtume, katika imani hiyo ndani yake kuna kuamini kuwa Mayahudi wana mila zao, Mayahudi wana utamaduni wao, Mayahudi wana ibada zao, na Manaswara wana ibada zao, wana itikadi zao, wana mila zao. Wa nahnu indana millatuna, na sisi Waislamu tuna mila yetu, tuna ibada zetu ambazo haziwezi zikafanana na ibada za Mayahudi wala haziwezi zikafanana na ibada za Manaswara. Itikadi yetu haiwezi ikafanana na itikadi ya Manaswara wala haiwezi ikafanana na itikadi ya Mayahudi. Mayahudi wana itikadi yao, Wanaswara wana itikadi yao, na sisi Waislamu tuna imani kwamba tuna itikadi yetu. Itikadi ndiyo msimamo. Tuna msimamo wetu, tuna mfumo wa kuamini. Imani yetu ni tofauti na imani ya Mayahudi, imani yetu ni tofauti na imani ya Manaswara. Ndiyo maana katika suala la itikadi, Myahudi na Mnaswara na Muislamu hawawezi wakakaa sehemu moja, kwa sababu itikadi zetu zinatofautiana. Wa millatuna ya ibadallah, itikadi yetu enyi waja wa Allah, Allah tabaraka wa taala ameiweka wazi, ameibainisha ndani ya kitabu kitakatifu ambacho ni Qur'ani. Msimamo wetu sisi Waislamu, kwa kuwa hii dini ni dini iliyotoka kwa Allah, huyu Uislamu ni dini ya Allah, na kila yule anayeukubali Uislamu basi aelewe kwamba ameikubali dini ya Allah, na Allah mwenye dini yake kaweka wazi msimamo tutakavyoishi baada ya kuwa Waislamu, tutakavyoishi hapa duniani baada ya kutoa shahada. Je, tukitoa shahada, baada ya shahada tuishi aje na Mayahudi? Tuishi aje na Manaswara? Msimamo huyu, maelekezo haya Allah tabaraka wa taala ameyaweka wazi ndani ya Qur'ani tukufu. Kitabun la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Qur'ani ni kitabu ambacho ndani yake hamna shaka, ni mwongozo kwa kila yule anayetaka mwongozo. Naam, ndugu yangu Muislam, ikiwa kwamba wewe ungali na mashaka na Qur'ani, basi itikadi yako ni potovu.
Ikiwa kwamba wewe ungaliki na shaka, je, ni ndiyo ama sio msemo wa Qur'ani, basi wewe katika itikadi yako una matatizo. Qur'anun kalamullah, Qur'ani ni maneno ya Allah. Qur'ani ni maneno ya Allah, na maneno ya Allah ni ukweli mtupu hausiyojadiliwa. Qur'ani ni maneno ya Allah yaliyoteremshwa na Jibril kwa kuyaleta kwa mtume wetu Muhammad. Hudan lilmuttaqina, maneno hayo yameletwa kuwa mwongozo wa kuwaongoza wale wote waliomuamini Allah, wale wacha Mungu waliotoa shahada wakaukubali Uislamu, wakakubali kwamba watakufa wako chini ya bendera ya Uislamu, basi mwongozo wao ni Qur'ani, na wakiifuata Qur'ani wataongoka hapa duniani na kaburini na kesho akhera. Allah tuweke miongoni mwao. Waman ya'tasim bih, na yoyote ambaye katika maisha atakayeishi kwa kushikamana na Qur'ani, faqad hudiya ila siratin mustaqim, bila shaka huyu atakuwa ameongozwa katika njia iliyonyooka. Njia iliyonyooka ni maelekezo ya Qur'ani na kuiamini Qur'ani na kuifuata Qur'ani nukta kwa nukta. Kilichoamrishwa na Qur'ani ndiyo haki, kilichokatazwa na Qur'ani ndiyo batil, na muongozo wa Qur'ani ndiyo njia na ndiyo muongozo. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, yaqulu Allahu tabaraka wa taala, Allah tabaraka wa taala anasema ndani ya Qur'ani kwa kuweka wazi muongozo katika Suratul Baqara, katika suratu Maida aya ya 51 mpaka aya ya 52 katika Suratu Maida, Allah anasema a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu alyahuda wan-nasara awliyaa ba'dhuhum awliya'u ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum inna Allaha la yahdi alqawma adh-dhalimin fatara alladhina fi qulubihim maradun yusari'una fihim. Allahu akbar. Maneno haya wanaambiwa wanani? Alladhina amanu billahi rabba, wanaambiwa wale ambao waliotoa shahada wakamuamini Allah, ukweli wa kumuamini, wakatamka shahada kunako midomo yao, ikakaa ndani ya kifua chao, ikatoa matawi, ikatoa matunda, ikatoa mwelekezo. Hawa ndio wanayeambiwa wa bi Muhammadi rasula, na wale waliyemuamini Muhammadi, ukweli wa kumuamini kuwa yeye ndiye mwalimu wao na ndiye muongozo wao wa kuwaelekeza, wakamuamini kwa ndimi zao, imani yao ya kumuamini mtume ikakaa ndani ya roho na wakauamini Uislamu kuwa ndiyo njia. Hawa ndio wanayeambiwa. Allah tabaraka wa taala yunadihim biismi liman, Allah tabaraka wa taala anawaita kwa jina la imani, anawaita kwa jina la upendo, anawaita kwa jina la maelekezo, anawaita kwa jina la kuwaelekeza namna ya kuishi hapa duniani. Wataishi na wanani? Wanaishi na Mayahudi, wanaishi na wanani? Wanaishi na Manaswara, wanaishi na wanani? Wanaishi na wapagani. Wataishi nao aje? Allah anatoa muongozo. Atakayefuata huyu muongozo, huyu ndio kaamini. Atakayekwenda kinyume na huyu muongozo, basi huyu ana matatizo katika imani yake. Aqidatuna ya ibadallah, msimamo wetu ni maelekezo ya aya hii. Allah anasemaje? Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliyeamini mkatoa shahada, Mkakiri kuwa Allah ni mmoja wa pekee, mkakubali kuwa Muhammad ni mtume wa Allah, mkaukubali Uislamu kuwa ndiyo dini yenu. Maelekezo yanasema la tattakhidhu lyahuda wanaswara auliyaa, msiwafanyi Mayahudi na Manaswara kuwa ni wapenzi wa kushirikiana nao katika maisha ya kumwabudu Allah. Msiwafanyi Mayahudi na Manaswara kuwa ni marafiki wa kushirikiana nao katika ibada. Masala mengine ya kidunia shirikianeni nayo, lakini masala ya itikadi, masala ya ibada msishirikiani nao. Kwa sababu ya nini? Limadha ya Allah? Kwa sababu ya nini Allah unatukataza masala ya itikadi, masala ya kuabudu tusishirikiani nao, masala ya kuamini tusishirikiani nao? Kwa sababu gani? Allah anasema ba'dhuhum awliya'u ba'dhi. Waislamu, Mayahudi na Manaswara wasiwadanganyeni wakawaonesha meno ya mbele, kwa sababu wao kwa wao ndio wapenzi. Nyinyi wanawadanganyeni, nyinyi wanawakoneka, wanawaonesha, wanapowahitajia wanawaonesha sura ya upendo, lakini kwenye magego wanauma. Mifano iko wazi. Leo Mnaswara, leo Mkatolika akienda Mprotestante hana matatizo, Mprotestante akienda kwenye Katolika hana matatizo. Leo huyu akitoka huku akaenda huku sawa, tatizo tu atoke aende katika Uislamu. Tatizo tu awe ni kijana au awe Muislamu, uone yanayotokea. Masomo kama alikuwa anasoma wanamfukuza kwa masomo, kama alikuwa anasoma hawamlipii shule. Je, kama mnataka tushirikiane, kwa nini huyu mtoto ametoka Mkatolika amekuja kuwa Muislamu, pale pale anafika anafukuzwa kwao? Lakini akienda Mpentekote sawa, akienda huku sawa, akienda huku sawa. Kwa nini iwe tu vibaya akiwa Muislamu? Yatazameni, auliyau ba'dhuhum ba'dha, hawa ni wapenzi kati yao, sio wapenzi kati yenu. Na mnapokuwa na matatizo, hawa ni haraka sana kushirikiana na kuwafanyieni mabaya nyinyi Waislamu, hamyaoni? Je, nchi za Kiislamu zinapotaka kupigwa, hamuoni jinsi Mayahudi na Manaswara wote wanashirikiana kwa pamoja? Nani Muislamu amekwisha pigwa ukasikia nchi ya kikafiri inaweka veto ya kukataa? Nani? Mifano haiko wazi. Nchi ngapi za Kiislamu zinapigwa? Waislamu wangapi wanapigwa? Wote Mayahudi na Manaswara kimya kimya. Lakini Muislamu akinyanyua sauti, ulimwengu mzima unapiga kelele. Kwa sababu ya nini? Wao kwa wao ni wapenzi, nyinyi wanawadanganyeni. Allah tabaraka wa taala ndiye anazungumza ndani ya Qur'ani. Kisha Allah akasema, waman yatawallahum minkum, na yoyote miongoni mwenu atakayeshirikiana na wao katika itikadi ya ibada, akashirikiana na wao katika kuungana kwao, maana yake ulimwengu wa kileo uko unatengeneza mfumo wa ibada moja, na huyu mfumo haukuanzia leo, ulianza zama za Bwana Mtume. Mayahudi hawakuanza leo, Manaswara hawakuanza leo. Haya mnayoyaona ni makopi, wako wanakopi kwa yale yaliyotangulia kwa wababu zao. Waman yatawallahum minkum, na yoyote miongoni mwenu atakayethubutu kushirikiana nao kiitikadi, kiibada, fa innahu minkum, fa innahu minhum, kwa hakika na yeye atakuwa miongoni mwao na atahukumiwa pamoja na wao. Maana yake ni kwamba masala ya itikadi, masala ya aqida, masala ya ibada, hakuna Muislamu anayeruhusiwa kushirikiana na asiyokuwa Muislamu. Waislamu watabaki Waislamu na ibada zao na itikadi zao, na manaswara watabakia kule, na Muislamu yoyote atakayekwenda kushirikiana na wao siku ya Kiyama atahukumiwa kwamba na yeye ni miongoni mwao. Man shabbaha qaumun fahuwa minhum, atakayejishabihisha na watu fulani siku ya Kiyama atakuwa miongoni mwao na atahukumiwa sawa na wao. Inna Allaha la yahdi alqauma adh-dhalimin. Allah tabaraka wa taala anasema kwa hakika Allah hatawaongoza madhalimu wanayedhulumu nafsi zao. Masala ya itikadi, Muislam kushirikiana na asiyokuwa Muislam, kutafuta muungano, kutafuta umoja wa Muislam na wasiokuwa Waislam ni kudhulumu nafsi. Na kama umeidhulumu nafsi yako, elewa Allah hatakuongozeni, lakini katika maisha ya duniani utakuwa vizuri. Allah tabaraka wa taala akaendelea akasema, fatara alladhina fi qulubihim maradun, utawaona wale ambao katika nyoyo zao mna maradhi, yusari'una fihim, wanawakimbilia wale Mayahudi na Manaswara katika ushirikiano na kuungana kwao na kuwa kitu kimoja. Watawakimbilia, watakwenda kwao, watakwenda kuungana nao. Limadha yusari'una fihim, na kwa nini wanawakimbilia? Liannahum fi qulubihim maradhun, kwa sababu ndani ya nyoyo zao mna maradhi. Ambaye nyoyo imetakasika, ambaye ametoa shahada ya uhakika, ndani ya moyo wake pakakaa shahada, ndani ya moyo wake pakakaa imani ya kumuamini Allah, hawezi kuthubutu kumkimbilia Yahudi wala Naswara eti wanakwenda kufanya muungano wa kuabudu. Hawezi. Yoyote yule utakayemuona anayekwenda pamoja na wao wakashirikiana wakawekeana mikataba, fi qulubihim maradhun, katika nyoyo zao mna maradhi. Maradhun nifaq, mna maradhi ya unafiki, mna maradhi ya kumdanganya Allah. Yaquluna bialsinatihim ma laysa fi qulubihim, hawa unayewaona wanayewakimbilia Mayahudi na Manaswara, wanakwenda kushirikiana, wanakwenda kuungana nao. Hivi sasa ni ulimwengu mzima, mnawaona kwenye matv, mnawaona katika mitandao, eti Waislamu na Mayahudi na Manaswara wanafanya mikataba ya umoja, wanafanya mikataba ya kuungana, wanafanya mikataba ya ushirikiano. Wamoja wanakuja huku na wengine wanakuja huku. Hawa Waislamu mnayewaona ni wale ambao fi qulubihim maradhun, katika nyoyo zao mna maradhi, maradhun nifaqa, mna maradhi ya unafiki. Yaquluna bialsinatihim, wanasema kwa ndimi zao, ma laisa fi qulubihim, yale ambayo yasiyokuwa ndani ya moyo. Bimaana kwenye ulimi wanatangaza shahada, kwenye ulimi wanatangaza Uislam, kwenye ulimi wanakwenda wanatangaza sisi ni Waislam, kwenye mavazi ya nje wanakwenda wanavaa, lakini ndani ya nyoyo zao ni mbwa mwitu, ni simba, ni chui, pamejaa. Wanasema wasioyatenda, wanatenda wasioyasema. Kwenye midomo wana yangine, kwenye nafsi wana mengine. Fi qulubihim maradun. Man haulai ya Allah, hawa ni watu gani? Ni wale ambao Qur'an imewaweka wazi, ni wale ambao idha laqul ladhina amanu, ni wale ambao wanapokutana na Waislamu walioamini, wanapokwenda misikitini, wanapoonana na Waislamu, qalu amanna, wanasema na sisi ni Waislamu mfano wenu, wanavaa mfano wenu, wanasoma Qur'ani mfano wenu, wanatoa shahada mfano wenu. Wa idha khalau ila shayatinihim, wanapokata kona wakiachana na nyinyi Waislamu, wakirejea kule kwa makafiri wao, wanapokwenda kuonana na makafiri, qalu inna ma'akum, wanawaambia makafiri msistaajabu, inna ma'akum, sisi tuko pamoja na nyinyi. Innama nahnu mustahziuna, wale tunawachezea shere. Haulai, watu kama vile hawa ndio wale ambao wanawaunguzeni nyinyi Waislamu, wanawamalizeni nyinyi Waislamu, wanakuja kwenu kwa kutafuta siri zenu, wanakuja kwenu kwa kutafuta mambo yenu, wanakuja kwenu kwa kuwachota nyinyi Waislamu. Usiku wanawapelekea wabwana wakubwa zao, usiku wanawapelekea wakubwa zao kwa kuambia kwamba inna ma'akum, sisi tuko pamoja na nyinyi, kwa ushahidi wanayofanya ni haya na haya na haya na haya. Na hawa Allah amewatangaza ndani ya Qur'an, Allah amewaweka wazi ndani ya Qur'an. Hawa ni watu gani? Allah amezungumza akasema, wa minan nasi, na miongoni mwa watu nyinyi, man yaqulu amanna billahi, kuna wale ambao wanatamka wanasema tumetoa shahada, tumemuamini Allah, wa bil yaumil akhir, na tumeamini siku ya mwisho. Wanasema kwa ndimi, wama hum bimuminina, kwa uhakika hawakuamini, kwa sababu haya maneno ya shahada yako kunako mdomo, lakini haya maneno hayako ndani ya moyo. Yukhadi'una Allaha walladhina amanu, wanayasema haya maneno kwa lengo la kumdanganya Allah na kuwadanganya wale Waislamu walioamini. Hawa mtawaona. Wama yakhdauna illa anfusahum, Allah anasema watu kama vile hawa hawamdanganyi yoyote, bali wanadanganya nafsi zao. Allah anawajua, Allah anawaona wanayoyafanya, Allah anawaona. Waislamu tusidanganyani, sote tuko hapa tunajuana. Wanafiki wanajijua, sote tuko hapa, kila mmoja akijitazama anajitambua. Mwa sote tuliokuwa hapa, kwani mzinifu aliyozini jana hajui? Aliyokuwa na kimada hajijui? Mdhulumati hajijui? Mwizi hajijui? Muangaji miongoni mwetu hajijui? Kila mtu anajijua. Sasa wewe kujipaka mafuta na kuwaonesha watu yale ambayo usiyokuwa nayo, haumdanganyi yoyote, bali unajidanganya we mwenyewe, kwa sababu uhakika wa nafsi yako unajua, na wale wanafiki wanaelewa. Na sote Waislamu wanayekwenda wanategana, Waislamu tu, kila mtu anajijua. Wewe unajijua kwamba maemezi yangu ni maemezi ambayo nakwenda napeleka habari za Waislamu, unajijua na unajua kwamba japo nayafanya mwisho wake ni mbaya. Wama yakhdauna illa anfusahum, hawamdanganyi yoyote bali wanadanganya nafsi zao. Kwa nini wanayafanya?
Fi qulubihim maradun, kwa sababu ndani ya nyoyo zao, ndani ya roho zao mna maradhi, maradhi ya nifaka, maradhi ya uongo. Wanatamka wasioyasema, wanatamka wasioyatenda. Yale wanaoyatamka sio wanaoyatenda, yale wanaoyasema hayako ndani ya roho zao. Ndiyo maana kwenye midomo sisi ni Waislamu, kwenye roho zao wana itikadi ya kuungana na manaswara na Mayahudi na wanani katika masuala ya ibada. Ndugu yangu Muislamu, fi surati al-Fatiha naqra'uha 17 marra, katika suratul Fatiha ambayo kila siku tunaisoma mara 17, Allah tabaraka wa taala aliweka kipengele cha Waislamu kutofautiana na Mayahudi na Manaswara. Hakuna muungano wa Yahudi na Naswara kwa sababu Allah kaweka wazi masuala ya ibada hakuna. Soma Suratul Fatiha vizuri, nenda kwenye maana yake uitazame. Kila siku tunasoma, swala haikubaliwi kama haukusoma Suratul Fatiha. Ndani ya Suratul Fatiha kuna aya inasema ihdina siratal mustaqima, Allah tuongoze katika njia iliyonyooka, tuongoze katika njia iliyonyooka. Sirata alladhina an'amta alaihim, njia ya wale ambao uliowaneemesha, njia ya wale ambao uliowapa hidaya ukawapa mwongozo. Ni wanani? Mitume. Mtume gani aliyoshirikiana na washirikina? Ni wanani? Manabii. Ni wanani? Maswahaba. Ni nani? Ni mtume. Mtume Mayahudi walipokuja, jibu ilikuwa nini? Lakum dinukum waliyadini, nyinyi mna ya kwenu na sisi tuna ya kwetu. Haya maneno tunashindiwaje kuyasema? Ihdina sirata almustaqim, tuongoze katika njia iliyonyooka. Sirata alladhina an'amta alaihim, njia ya wale ambao uliowaneemesha. Ghairil maghdubi alaihim waladhdallin, isiyokuwa njia ya wale ambao uliowakasirikia na ukawapoteza. Almaghdub, waliokasirikiwa na Allah. Alyahudu ni Mayahudi. Maana yake ni kwamba ya Allah tuepushe na njia waliopita Mayahudi na Manaswara. Waliopotea ni Manaswara. Sasa watu waliopotea kwenye ibada, watu waliopotea kwenye itikadi, watu waliokasirikiwa na Allah kwa kuona ukweli wakaupinga. Leo wewe Muislamu, leo wewe kiongozi wa Kiislamu, wewe leo unashirikiana na watu kama vile hawa kwa kutafuta nini na kutaka nini na upate nini, wakati kila siku mkuswali yako mswala yako unaomba ihdina sirata almustaqim, Allah tuongoze katika njia iliyonyooka aliyoipita mtume na maswahaba na watu wema na wakweli wote, tuongoze katika njia hii. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin, utuepushe na njia ya wale uliowakasirikia, bimaana Mayahudi. Sasa leo katika swala unamuomba Allah akuepushe na Mayahudi, ukitoka mnashirikiana na wao. Jumapili wanakuarifu, Christmas wanakuarifu, pongezi unawapa, mnashirikiana nao, na wewe unawaita, mnashirikiana nao. Siku ya Laidi ndio wageni rasmi. Wewe hii Qur'an unaielewa? Ndugu yangu Muislam, aqidatuna, msimamo wetu, alyahudu milla Mayahudi wana mila yao na wana itikadi yao na wana mwenendo wao na wana mfumo wao wa ibada. Wanaswara mila, na manaswara wana mfumo wao wa ibada. Wa nahnu indana millatuna, na sisi tuna mfumo wetu wa ibada na itikadi yetu, hatuwezi tukaungana na wao. Masala ya ibada wana ya kwao na sisi tuna ya kwetu. Huyu ndio msimamo, hii ndiyo aqida ya sunna wal jamaa, ndiyo aqida ya sunna wal jamaa. Kinyume cha hapo ni upotovu. Allah tukinge na upotovu. Tumwombe Mwenyezi Mungu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala. Ziada na rehma na amani zimmiminikia kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ali zake na masahaba zake na Waislamu watakaojaribu kumfata kwa wema mpaka siku ya mwisho. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuweke miongoni mwao. Ndugu zangu Waislamu, hotuba yangu ya pili nataka niwape historia kidogo ya mji wa Kanyosha. Kanyosha ni mji mzuri ambao kila Muislamu aliyokuja hapa alikuja kwa kununua parsela na akanunua parsela na akajenga. Na parsenti kubwa alhamdulillah, kila mwenye anakaa Kanyosha kama parsela ni yake, parsenti 70 ni ya kwake. Waislamu walipofika hapa waliona kwamba wao ni wanadini, wakajenga misikiti. Alhamdulillah, misikiti Kanyosha inapendeza mingi mingi, kiasi ya kwamba chakula kinapokuwa kingi na israfu inakuwepo. Chakula kinapokuwa kingi inafikia kipindi watu wanakila kwa fujo. Na kweli Kanyosha baada ya misikiti kuwa mingi, badala ya kumshukuru Mungu ilibidi kwamba watu wafanye israfu. Israfu gani? Israfu ya ibada ya Ijumaa. Ijumaa ni siku tukufu. Ijumaa ndiyo laidi ya Waislamu. Ijumaa ndiyo siku Waislamu wanakusanyika kwa lengo la kuonesha nguvu yao na umoja wao na penye wanafika. Ijumaa ndiyo siku ya Waislamu kufanya maandamano. Watu walipojisahau, Ijumaa imekatwa katwa sababu ya matumbo ya watu, sababu ya vyeo vya watu, sababu ya watu kutafuta malengo yao, mpaka tukapoteza yale maelekezo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo kuna baadhi ya Ijumaa hapa Kanyosha zina safa mbili, zina safa tatu. Mifano iko wazi. Leo Kanyosha kuna Ijumaa zaidi ya 6 7 ambazo ukiziangalia sheria haiziruhusu, lakini kwa matakwa ya watu wamezifungua kwa ukaidi wao, na Mwenyezi Mungu atawalipa. Watu wanavunja umoja, watu wanasambaratisha umoja, watu wanavunja nguvu ya Uislamu sababu ya malengo yao. Tuyaache hayo. Kanyosha siku baada ya siku Waislamu wamekwenda wanaongezeka. Kama sikusahau, huyu uwanja unayeuona barabarani, watu walisali laidi barabarani, watu walisali laidi kule chini, watu walisali laidi barabara ya kwanza, watu walisali laidi kule mbele.
Watu wanakwenda wanahamahama kwa laidi. Kwa nini? Watu walifika kwenda Kibenga kwa nini? Mpaka imefikia leo siku ya laidi Waislamu wanakwenda wanaomba uwanja kwa makafiri. Sasa nawauliza, kule penye mnaomba uwanja leo hivi sasa wamepajenga na wako wanajenga, mwaka kesho mtaswalia wapi? Angalieni Waislamu, Waislamu mtasalia wapi? Na mna fikra gani? Mnatazama nini? Watoto wenu mnayewazaa Waislamu, misikiti zaidi ya 10 Kanyosha, hakuna hata vyumba viwili vya madrasa. Hivi mnategemea kwamba watoto wenu mnawatendea haki? Masomo yako wapi? Watoto wenu hawana haki ya kucheza? Watachezea wapi? Watoto wenu hawana nafasi ya kujigamba? Leo zaidi ya misikiti, asilimia mnayejivunia Waislamu wa hapa Kanyosha, mnajivunia nini? Baadhi ya Waislamu wamejitahidi, wametafuta mpaka tukatangaziwa, watu wamechangisha pesa, watu wamepanda wanateremka, wanatafuta uwanja ambao unaweza ukawa ni wa kwao, hata kama wakifa waachie watoto wao. Hivi Waislamu mna macho? Hivi Waislamu mnaona? Hivi Waislamu mnatazama wapi? Hivi kweli akili zetu zimewekwa wapi? Nana nakumbuka mwaka wa 90, ukiangalia pale mbele pale hakikuwa kipori, haukuwa uwanja watoto wanakwenda kuchezea mpira. Leo tazama vitu vinawekwa pale, leo panawekwa shule, leo panawekwa nini, panawekwa nini. Kwa sababu ya nini? Walikuwa na wazazi ambao wana muono wa mbali. Waislamu si tunaangalia wapi sasa? Waislamu sijaona, nasikia pale juu kuna kiwanja ambacho Waislamu wamenunua lakini hakijaenea. Waislamu kila siku tunakwenda tunaazima, kila siku tunakwenda tunaomba sehemu ya kuswalia. Hivi Waislamu, haya manyumba tuko tunanunua, haya maparsela tuko tunanunua, unategemea mwisho wake yataenda wapi? Sijui are 4, are 5. Muislamu una fahari ya kuwa na parsela 4, zina kazi gani? Una parsela 5, zina kazi gani? Unajenga, unaweka mapesa kwenye benki, una kazi gani? Hivi Muislamu ukijitolea pesa mkaenda mkaongezea hiyo ari moja, utakuwa umepoteza nini katika maisha yako? Wangapi walikuwa na manyumba wakayaacha? Wangapi? Amuoni kuwa ni aibu? Aya, wewe tajiri wa Kiislamu ambaye unanisikia, umenunua maparsela huku parsela huku parsela huku parsela, haya unazikusanya. Aliyozikwa na parsela ni nani? Aliyozikwa na nyumba ni nani? Leo Waislamu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, naomba mfikirie swala hili, penye tunakwenda ni pazito. Hili suala la sehemu ya kuswalia, viongozi kaeni chini, acheni kudanganywa. Waislamu mna uwezo, kwa sababu mna uwezo na mkiamua mtatenda. Kwa nini mshindwe kutenda na pesa mnazo? Hivi wewe ukiwa na parsela mbili, ukikamata moja ukauza, kamata hii pesa toa. Mimi namuelewa mzee aliyeuza nyumba yake yote, pesa akapeleka barabara ya 20, akanunua mafera beto yote.
Wakubwa wenye akili na wenye tumbo wakayala yote. Na we nunua kipande kiko pale, nenda ununue wale. Unadhani wenye kula wataishi miaka mingapi? Nunua, jengeni Waislamu, tengenezeni uwanja. Waislamu, tazama gharka tuko nayo hapa Kanyosha. Hatuna masomo, hatuna zahanati, hatuna mbele wala nyuma. Masomo ya dini hakuna, masomo ya kizungu hakuna, sehemu ya watoto kuchezea hakuna, hata fasi ya Waislamu wakusanyikie yeko hakuna. Hatuna msikiti ambao una uwanja wa meta 20 ambayo Waislamu wanaweza kwenda wakakusanyikie kwa hakuna. Sasa mnategemea kwamba Waislamu, huyu Uislamu utaendelea kwenye njia gani? Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kiongozi wa msikiti ambaye ni Bwana Khalifa amenambia kwamba wamekwisha nunua are kama ni 3, panakosekana are moja, wapate sehemu ya kueneza, sehemu ambayo Waislamu wanaweza wakakusanyikia eko kwenye laidi, au kama hamtapapenda mkaweka masomo watoto wakasoma, mkaweka zahanati watu wakatibiwa, mkaweka vitu vya maendeleo, ukawa na wewe umetoa sadaka jaria itakayokusaidia katika maisha yako. Vingine vyote ni bure. Wallahi tunajidanganya Waislamu. Furahia vyote, ni makaratasi matupu anakudanganya. Lakini kitu nachotaka kuambia ni kitu kimoja kwa kumalizia. Kama utanikubalia, piga fikra hii itazame. Mwezi wa Rajabu na mwezi wa Shaabani ni mwezi ambao mara nyingi sana vifo vingi kwa Waislamu vinatokea sana. Wengi. Kama mmekwisha tazama, tazameni na subirini. Na sijui nani atapituliwa hapa. Inawezekana mimi msemaji, inawezekana ni wewe. Kwa hivyo haraka sana, hizi nyumba hazina faida, ni vitu vya dunia. Ulichokikuta duniani utakiacha hapa hapa duniani, lakini ukikitumikisha katika njia ya Mungu kitakusaidia. Haya faida gani? Kibenga parcel, Kanyosha parcel, nani hii? Ngabugete parcel, huku parcel, huku parcel, zina faida gani na wewe? Faida gani? Ayo unakamata mamilioni unaweka. Hivi Waislamu tukikaa hapa sote milioni moja moja hapa Waislamu, laki tano tano Waislamu, mmoja ajitolee wakfu, nenda pesa pesa tu. Tutamaliza na bila matatizo yote. Fikirieni hili jambo Waislamu. Fikirieni hili jambo, lifikirieni hili jambo. La sivyo mjue kwamba Waislamu wakanyosha watoto wetu tuko tunawaacha pabaya. Alhamdulillah, huyu msikiti tunayeswaliwa ulinunuliwa na mtu, ukajengwa na mtu. Huyu atakufa atakwenda, haya ni ya kwake. Sasa wewe unayeuswalia huyu msikiti, una fikra gani na wewe za kuandaa kingine ambacho siku utatoka duniani watu wengine watabaki wananufaika kama jinsi wewe unanufaika kwa matunda ya wengine? Lazima Muislamu ni yule ambaye anayefikiria matunda ya wale watakayekuja baadaye. Tengeneza, panda mti ambao watakayekuja baadaye watakula matunda, watakaa kwenye kivuli, na hakuna swadaka iliyokuwa nzuri kama kuwanunulia Waislamu uwanja, kuwajengea Waislamu sehemu, watoto wetu wasome. Wallahi ni aibu. Haya utasema ni masomo haya? Haya ni masomo? Kama sio kudanganyana, kama sio utapeli, haya ni masomo. Naomba Waislamu tokeni nje, muwe mnaangalia. Hivi kweli Muislamu, mji kama vile huyu, Waislamu manyumba ni ya kwenu, mabati yakiezuka mnaezeka, mnanunua, mnakaa, magari mko nayo. Amuoni aibu watoto wenu kusomea nafasi kama vile hayo? Mna umaskini gani nyinyi? Miongoni mwenu hakuna wenye wanaweza wakanunua parsela na wakajenga masomo, watoto wakasoma kwa amani na usalama. Pale ni mbali, lakini Waislamu tumezoea utapeli. Huyu ni escrow, wala sio maendeleo. Wewe unadhani kwamba wote wanaendelea waliishi hivi? Tazameni masomo, Amtembei pale mkaangalia, amwangalii wenzenu wanavyoyafanya. Macho yana faida gani? Akili yako inafikiria nini? Zindukeni Waislamu wenye mali, hizo mali zenu kama hamzitumikishi katika njia ya Allah, wallahi mtajuta. Hayo maparsela mtajuta. Kama una akili timamu, usifi kabla hujatoa parsela moja kwa ajili ya Allah, kama una parsela zaidi ya tatu. La sivyo, ipo siku utajutia hizo parsela zako. Tumomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwenye kuyasikia mazuri na kuyafuata, na kusikia mabaya na kuepukana naye. Yale tunayopatia Mwenyezi Mungu atulipe, na yale tunakosea Mwenyezi Mungu atusamee. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.